Bana, baada ya voice note kusambaa kwenye mitandao ya kijamii wakisikika warembo hawa A-list wakiwa wanagombana, siku ya jana waliulizwa ama walifanya mahojiano na wakaulizwa sababu ya kile ambacho kilitokea, wengi kudhani kuwa watu hawa wamegombana, na Aunty Ezekiel alifunguka na aliongea vizuri sana na kusema kuwa kuhusu kugombana, wao huwa wanagombana na wanaelewana. Sasa baada ya mahojiano hayo, nadhani ilipofika jioni wakakutana kama ambavyo naweza kutazama hapa, na hapa walikuwa wanafanya challenge kuhusiana na wanaume wenye tabia tofauti tofauti. Yani wanaulizwa unaweza kudate na mwanaume mwenye tabia hii? Kama unaweza basi unakaa hapo kwenye kochi, na kama huwezi unanyanyuka na unatoka kwenye kochi. Sasa tazama hii challenge ilivyokuwa, na kikweli mimi ilinichekesha ilipofika sehemu ambayo walipoulizwa kuwa unaweza kudate na mwanaume ambaye ananuka mdomo lakini anakupenda na pesa na kila kitu, na jibu lao kikweli liniacha hoi sana. Tazama hapa.
Hello queens.
Hey.
How are you? Mnajisikiaje? Okay, ready for the game? So nataka to play game hapa. Nitauliza maswali na baada ya kuuliza, kama utaona hicho kitu unakihitaji, utakaa, utaendelea kukaa kwenye siti yako. Kama sio kitu chako, utanyanyuka, right? Are we together?
Yeah.
Let's start the game in 3, 2, 1. Let's go. Mwanaume handsome lakini bahili.
Arudini wenye tamaa.
Tajiri lakini hana muda wako. Mwanaume mcheshi sana lakini hana pesa.
Mcheshi lakini Hana Hamna shida, tutacheka.
hana pesa. Mcheshi sana lakini hana pesa.
Tutacheka tu. Tutacheka pesa maneno yake.
Tajiri lakini anaongea sana.
Pumbavu.
Mwanaume anakupenda sana lakini ana wivu kupita kiasi.
Sawa, ndo mapenzi.
Anakupenda sana lakini hakupi attention.
Kwa nini bila attention?
Nitamsubiri, hamna shida. Attention.
Attention please.
Mwanaume mrefu, mweusi, mzuri lakini hayuko romantic.
Nitamfundisha. Itakuwa nimezoea fupi.
Arudi kesho. Umezoea fupi, wewe mkuu wa neno hapa.
Nyingi. Mwanaume ana pesa nyingi lakini hana heshima.
Akakae na mama yake mzazi.
Mwanaume ana pesa nyingi na anaheshimu kila mtu.
Sasa si mwenyewe
jamani.
Mwanaume anakutumia zawadi nyingi lakini hasikilizi hisia zako.
Zawadi akampesha pesa yake. Akaeleza wewe kama kuweza.
Jinga jinga.
Mwanaume ambaye hana zawadi yoyote lakini anakujali kwa kidogo alichonacho.
Jamani.
Mwanaume anakupenda lakini kila siku anamwongelea ex wake.
Hatuamini.
Mwanaume ambaye anakupenda lakini ni mtu wa social media kupita maelezo.
Hatuwataki hapa.
Anakupigia simu kila saa lakini anachelewa kurudi nyumbani.
Labda uko kazini.
Mitikasi.
Simu tuna.
Anachelewa kurudi kazini lakini kurudi nyumbani baki niondoke. Mimi nachukia.
Simu nini? Wewe simu hamna nyumbani arudi mwenyewe.
Yaani Sahau.
Ulisahau.
Vyote mimi hivyo havipo. Au tuangalie huyu mtu.
Mwanaume anayekuposti sana lakini malaya.
Akome.
Kuna mtu asielewe challenge.
Ananicholesha. Yaani ananicholesha big time.
Bora tuwe kimya kimya.
Mwanaume mzuri sana lakini ananuka mdomo.
Hapana. Hapana, isi hapana.
Hajaunga.
Tutaongea tukimaliza.
Mwanaume mzuri sana lakini hana akili.
Sawa nini hao?
Akili hamna, mimi nitamsema.
Akili.
Akili gani inategemea?
Unajua ndazimu jana.
Ah, mimi nitaongea naye baby.
Hujamkuta leo.
Utaongea naye nini Jackie?
Mtu shapewa akili ya.
Tasema naye.
Mwanaume handsome, ana pesa, presentable, gentleman wa kufa, wa kwenda kabisa, anakupa kila unachotaka, pesa, zawadi na kila unachokihitaji, lakini tu ni mume wa mtu na ana familia.
Eh? Mi Yesu nisaidie, lakini nye rudini, rudi Irene, rudi Kajala, rudi. Jackie njoo huku. Nye rudini Irene na Kajala waongo.
Rudini, rudini, rudini.
Rudi.
Rudini.